Hapa maeneo ya Mkoroshini, na kama wanafunzi mnavyowaona hivyo wanakimbia, wanaogopa maswali
Kwa kuwa nishaonekana.
lakini hapa tunauliza maswali marahisi kabisa ambayo yanawasaidia kuwa. Kwanza nataka kujua wewe unataka kuwa nani ukimaliza masomo?
Mimi nataka kuwa dokta.
Katoka na kuchoka.
Dokta wa nini?
Si kuna lile binadamu.
Dokta binadamu?
Dokta wanawake.
Utibu magonjwa gani?
Nataka kuwa dokta wanawake, yani nawasaidia kina mama kujifungua salama.
Ah, shika ndo useme sasa. Mtangazaji wetu huyu hapa ndo atakuuliza maswali.
Haya, mtajie tulia. Sema sasa umeatimba wewe.
Kama ungekuwa rais wa Tanzania, ni kitu gani kimoja tu ungekibadili?
Kitu ambacho ningeweza kukibadili we baba ninili.
Jamani, rais wenu unamuona huyu anakaa anafikiria hivyo kitu cha kubadili. Yaani katika nchi yote ameona mambo yote yako sawa. Kitu gani ungekibadili? Kimoja. Hajui. Haya. Muulize huyu hapa eh.
Mimi hapana, nimeshaniuliza mara nyingi.
Yule pale namtaka yule. Anayekimbia huyo, huyo. Yuko darasa ngapi?
Form 1.
Form 1. Nusu. Nusu ya mbili jumlisha mbili ni ngapi?
Nusu ya mbili jumlisha
Jumlisha mbili. Tatu.
Shazima mbona?
Haijazima. Wewe tupe jibu. Nusu ya mbili jumlisha mbili, huyo kasema tatu, ngapi?
Nusu ya mbili?
Jumlisha mbili. Nusu ya mbili jumlisha mbili ngapi?
Moja.
Moja. Wewe?
Maanisha na
Nusu ya mbili jumlisha mbili.
moja.
Moja. Wewe? Tatu. Shosti?
Rehema. Rehema.
Okay, kwa sababu huyu hapa ndo alikuwa wa kwanza.
Hey!
Amepata. Swali la mwisho kwa leo. Swali la mwisho kwa leo. Nahitaji utumie ubongo.
Hai.
Nilipokuwa na miaka 6, mdogo wangu alikuwa nusu ya umri wangu. Sasa hizi na miaka 40, mdogo wangu ana umri gani?
20.
20.
Hapana.
Hapana, ndo umri gani?
Yani jibu ninalo.
Yani liko wapi sasa?
Sasa hivi na miaka mingapi?
Nilipokuwa na miaka 6, mdogo wangu alikuwa nusu ya umri wangu. Sasa hizi na miaka 40, mdogo wangu ana miaka mingapi?
37.
20.
20.
37.
Jesus.
How?
Jesus is do what? This is what left now. Hataki hela. Wengine hawataki kuamini kama nani.
Mimi ningependa
Haya, wasaidie wenzio, hawaelewi kwa nini 37. Wasaidie hawa. Usafiri wako umekuja? Ha? Wasaidie.
Yaani nilipokuwa na miaka 6 mdogo wangu alikuwa
Miaka mitatu.
alikuwa na nusu ya miaka yangu.
Nusu ya umri wako.
Yaani inamaanisha alikuwa na miaka, sasa mimi nina miaka 40 at the present. Yeye atakuwa na miaka mingapi? Sasa alikuwa na miaka 3, mimi na miaka 6. Kwa hiyo 40 toa 3.
Umeelewa? Haya. Sasa swali la kizungu.
La kizungu?
Naweza la kizungu?
English. Sijaelewa.
Okay. The difference between me and I.
Me.
Yes.
Can I try? Me and I. Can I answer in Swahili?
No, it is an English question. How can you ask?
Boy. I think in boy. In I, there is one.
Me and I. What's the difference?
Me, it's
Yeah.
Even on sound, there are difference in sound. I and me.
Okay, let me give you an example. Like saying, I am a boy. He is talking to me. So what's the difference between me and I? You know, this is I and me, M-E. What's the difference? Which form are you?
Come through.
Form 3. All right, you should be knowing that because you learned that from nursery, kindergarten. The difference between me
I mean, yani, when I'm talking as myself, I'm in nature, how I am.
and me, when I'm talking about me, you mean it's not nature.
How you feel, boy? I'm like I'm the one.
I'm the one. That's I. And me? That's a simple question, you know. You gonna help us? The difference between me and I? The difference between me and I.
Miandae.
Me and I.
Sielewa.
And you are live here. People are watching you. You are live. You need to understand that. So you failed.
Try again. There are different in vowel.
You are okay. Eh?
In vowel.
In vowel.
I
But me also has a vowel. I is a consonant, it's not even a vowel. So let me ask you, have you learned about the personal pronouns? Huh? Do you know them? We have you, I, you, we, they, him. You know them. So in personal pronoun, we have the subjective personal pronoun and the objective personal pronoun. So they are in a subjective case and objective case. Ukianza sentence, tunatumia subjective case ambazo ni I, you, we, they, he, she, it. Tunapokuja kumaliza kwenye sentence tunatumia objective case ambayo I inakuwa me, you inakuwa you, we inakuwa us, they inakuwa them, he inakuwa him, her inakuwa her, it inakuwa it. So which school do you go to? What's the name of your school?
Chair.
Chair.
Chere.
Jechere Secondary School.
Gichele.
Jechere.
J Chele.
Chere.
Let me see. Is this one?
Yes.
Nje Chele. Oh, and you?
Opo.
Mbopo. Hey, you have strange names. So I think I needed to come and teach you now English. Neno. Neno is what? So should I be teaching you English? You don't know personal pronoun, really.
I know.
You know them. But you cannot tell the difference now between me and I. That's so sad. All right. So thank you very much. You said your name is? Your name is Mm-mm. What's your name?
Agnes.
Agnes. So Agnes, you said when you finish school, what do you want to be?
Agnes.
A nurse. Why? Not a doctor?
Because I like to help.
Help people. Not to inject people.
Even though I like.
People are crying when you're injecting them.
See, they got treatment wherever they
Why not a doctor? Do you have any person in your family who is a nurse?
No.
You're going to be the first. Okay. Congratulations. So, sir, what about you? Wewe unataka kuwa nani ukimaliza shule?
Electric engineer.
Electric engineer. Uko vizuri mwanangu. Koma. Hapo unatakiwa kusoma masomo gani? Physics, hesabu pia. Okay? Haya, you guys, thank you very much. Can you see now yourself? Come and see yourself now. You see, if you touch
Oh,
mbili, toa mbili mara mbili.
mbili, 0.
Toa mbili mara mbili. Na niko tayari kumsaidia. Amekosa.
Ngoja tujaribu brother hapa. 2 toa 2 mara 2. Jero hilo. Kwanza uko kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Ah, cha tatu ndio upate kabisa hilo. 2 toa 2 mara 2. Faster.
Sio zero.
0. Nyewe wote mnasema 0.
Mimi hapa.
Haya, muda umeisha.
Negative 2.
2.
2. Umekosa.
Negative 2.
Sasa muda ulikuwa umeisha. Unaenda swala la pili.
Ai.
Kwani nyie hamjafundishwa board maths?
2. Njoo nazi ndio nakumbuka saa hizi jamani.
Na unakumbuka na Isaiah. How?
This 2 minus 4.
Yes, how do you start in minus without multiplying? Right, the next question.
So mnajiangalia nyie tu na mimi.
Aya,
Na wewe kidogo.
mshikie alafu tumuulize swali. Yes, anataka jibu swali.
Hapana, mimi nashika tu. Mimi nitajibu kwa wakati wangu.
Hili. Aya. Rudia na utasema 1 2 5.
1 2 5.
Nimeruka namba ngapi?
Umeruka namba ngapi? Namba ngapi? 2.
Sikiliza, rudia ninachosema.
Umekosa. Turudie.
1 2 5.
2
Nimeruka namba ngapi?
3 na 4.
Hey, umekosa. Wewe usitaje alizoruka.
Nimekosa.
Wewe mfuatishe anachosema.
Haya. Jibu lake?
Hajaruka namba.
Nimekosa. Jibu lake? Shika, shika.
Umeruka namba ngapi?
Ah. Jibu nimeruka namba ngapi?
Jibu
Nimekwambia fatisha ninachokisema.
Mimi nimepata.
Zuma shapenda.
Umepata baada ya kutafakari sana. Unatakiwa yule ambaye swali lake, nani anajiuliza swali, anajibu sasa.
Okay.
Yule anayeuliza ndo anatakiwa apate.
Haya, Zulfa.
Huyu hapa. Anaitwa Zulfa.
Huyu hapo ndo.
Grace.
Mimi hapa.
Nani? Wewe.
Nasra.
Nasra.
Haya, Nasra, swali lako rahisi.
Nasra.
Ni kitu gani daima kiko mbele yako? Huwezi kukifikia wala huwezi kukishika.
Mbingu.
Mbingu? Mbingu huwezi kufikia wala huwezi kuishika. Una uhakika? Mbona watu wote wanataka kwenda mbingu?
Mimi hapa. Mimi.
Aha.
Kifo.
Daima.
Kifo. Kifo huwezi kukifikia. Kuna wakati watu wanakufa. Kifikia ndio umekufa. Kumbuka hiki kiko mbele yako daima. Huwezi kukishika wala huwezi kukifikia. Anataka kujibu, mwekee kamera.
Angalia kabisa. Namsaidia alichokisema.
Kasema nini?
Kasema upepo.
Upepo unaweza kuwa nyuma yako, unaweza kuwa hiki kiko mbele.
Mbele.
Tentere tetere te. Mmeshindwa wote. Kwa mtaka niondoke na jero langu.
Mengine.
Hilo jibu lake ngapi? Kesho. Jibu lake kesho.
Huyu ana kipaji, mwambie
Mtu akiwa anapanda anaingia anaangalia maswali
Kipaji gani?
Hem, tudansi kidogo
Eti dansi, huyu hapa
Mwalimu Marwa.
wana kipaji hapa
anataka dansi.
Ha?
anza.
Wewe.
Huyu hapa anataka dansi.
Haya.
Anza.
Be.
Dansi bila muziki.
We dansi.
dance bila mziki wanafunzi wote.
Wana vipaji hao.
Onyesha kipaji, onyesha kipaji.
Onyesha kipaji Zulfa.
Mpigieni biti, mpigieni biti Zulfa dance.
Nasra basi.
Zulfa anza. Twende Zulfa. Zulfa, Zulfa.
Mtoto ana akili batumbo.
Zulfa, Zulfa.
Wewe mwenyewe unajua nenda.
Tucheze ya
Labda tucheze na nini?
nini?
Dokta.
Haya. Ah, twende dokta
Njoo tucheze
Haya,
tuanze.
dokta tuanze. Dokta mimi nakuchezea.
Ui. Haya.
Mimi sichezi hiyo ji lakini.
Dokta. 1, 2, 3. Twende sasa tuanze.
Wewe mbona unaogopa?
Wewe unaanza babu, mbona unapenda kuniweka mimi kipaumbele?
Haya, naanza mimi tunaendelea.
Unaanza mimi na yaani unaanza kila mtu akicheza kivyake.
1, 2.
Maana wewe una ile unafanya hivi afu mimi nafanya hivi.
Ndio. Tucheze. Basi unafanya hivyo hivyo na mimi nafanya hivi.
Umeona kuna tofauti? Haya anza.
Mimi kwanza kuifanyia.
Sio uanze Nasra hutaki kupa jadi.
Basi tuanze.
Dokta
Dokta chekio.
mpigie basi.
ama UTI unipime damu
Ama UTI. Unipime damu.
Sasa anakuona.
ama malaria.
Dokta panawasha. Panauma. Panawasha. Panauma. Dokta panawasha. Panauma. Panawasha. Panauma. Dokta panawasha. Panauma.
Wewe umekosea.
Gombe na pele. Gombe na pele.
Umekosea.
Ndio hivyo.
Basi
Kosea sasa mbona
Mrekebishe sasa, amekosea unaenda wapi?
Jomba. Au
eh?
Una kipaji? Una kipaji?
Ah, unafanya vipaji.
Eh.
Ah, sasa kufanyaje?
Una kipaji?
Chochote tu, chochote. Hata kama kuchana. Wewe kipaji chako ni nini?
Cheza
Ah, mimi na vipaji kibao.
Eh, cha kwanza?
Eh?
Cha kwanza.
Uside. Cha pili unataka?
Eh.
Eh?
Eh.
Mpango utafly kesho nifuate ile nikiwa na raha, interview nyingi, reproduction nyingi nafundisha, sawa?
Eh. Okay.
Government request to revenue, sawa?
Eh.
This time tomorrow. Of course you know.
This time tomorrow.
Okay.
Your name is?
Ashim.
Name is my request.
Your name?
Enjoyment.
Eti maneno maijumi.
Oh, yeah, you don't know even your name.
Zupa na ile pale na ile pale ya nani lini?
Huh.
Ya Iba.
Aidha sijui cheza hapo una
Nenda basi.
Boys and girls, karibu sana katika channel yetu ya leo Mwalimu Marwa. Tuko hapa na wanafunzi kutoka shule ya
Jeje!
Jekele. Tuko na
Oho.
Zulfa Yusuf,
Nasra Fadhili.
Hapo. Hamia. Hapo.
ya tuko maeneo gani hapa? Hapa panaitwaje?
Tupo Mkoroshini.
Sasa niko na wanafunzi hawa, ni muda wa kwenda nyumbani, lakini wako hapa mpaka saa hizi hawajaenda.
Ehe.
Tunajibu maswali, tunacho cha kujitetea.
Eh?
Wamejibu maswali lakini wameshindwa maswali.
Ndio tumeshindwa.
Nimewauliza tofauti ya me and I nikawashinda.
Taimu magari
Nimewauliza ni kitu gani ambacho kiko mbele yao daima lakini hawawezi kukipata.
Tumejibu kesho, kesho.
Haya, nikawauliza pia nusu ya 2 jumlisha 2 wamekosa.
Tumesema 3.
Nikawauliza nilipokuwa mimi na umri wa miaka 6, mdogo wangu alikuwa nusu ya umri wangu. Sasa hizi na miaka 20, mdogo wangu atakuwa na miaka mingapi?
Mbona kama unanisa?
Wameshindwa.
Kama unataka na mimi.
Wamekariri.
Nenda basi.
Unaona, atakiwa na miaka 17.
Hatujakalili. 17 wewe.
Kwa hiyo shukrani sana jamani, tunawapenda. Mungu awabariki, asanteni sana kwa kuja.
Bye. Welcome.